Kuwepo kwa viwanda vya bidhaa za kila aina kuna manufaa na vilevile madhara kwa jamii ambazo zinaishi karibu. Hiyo ndiyo taswira ambayo wakazi wa mji wa Webuye wanaendelea kukabiliana nayo, japo madhara makubwa ya mazingira huko yalitokea zaidi ya miaka 10 iliyopita. Na kama mwanahabari wetu Leila Mohamed anavyotueleza, wengi wa walioathirika kiafya wanasema kwamba hali ya maisha bado haijarejea kama kawaida, japo mambo katika kiwanda hicho cha karatasi yamebadilika na hata jina la kampuni pia limebadilika.
Kuonekana kwa rangi ya samawati angani ni jambo ambalo wakazi wa mji wa Webuye sasa wanaanza kufurahia baada ya miaka mingi ya hali ya mazingira hapa kuwa ya matatizo. Japo mashine katika kiwanda cha karatasi hakina moshi mwingi katika mazingira kama ilivyokuwa miaka ya nyuma, wakazi wanasema yaliyopita yangali yanawaletea madhila.
Inafika mahali kifua inakuwa tu kama imekauka, mpaka niombe maji nikunywe, nianze tena ndio nianze kupumua vizuri.
Katika boma la Patrick Waswa, kaburi lake linaonekana si la kitambo, japo alifariki miongo miwili iliyopita. Mjane anasema kwamba hupenda kusafisha hapa kama njia moja ya kumkumbuka mwenda zake.
Nilienda kwa tauni kanunua kwa dawa nakuja kununua kwafura mafua iishe. Sasa mzee ugonjwa ulitokea kwa hiyo maneno. Ndio Mungu aliona hii mzee nikachoka, wacha nimchukue.
Hali ya kuachwa na maswali mengi kuhusu kilichompata jamaa aliyefariki ilimzonga akili Zakaria Sichenje ambaye babake alifariki baada ya kuugua saratani.
Na alikuwa na throat cancer. But sasa hiyo inaletwa pia na moshi hiyo. So unaona kama hivyo, na sisi hata kwa sababu hatukujua mahali penye unaweza fuatilia useme hivi na hivi, unless watu wale wa kama venye mmekuja hivi, watu wa environment wakuje waanze kutembea kwa watu wakiangalia watu wenye walikuwa affected hivi na hivi, wakiassess.
Wataalamu wanasema kwamba baadhi ya matatizo ya kiafya yanayojitokeza sasa huenda yalisababishwa na miaka mingi ya kupumua hewa ambayo ilikuwa na kemikali ambazo zilisambazwa hewani kutoka kiwandani.
Harufu ama kutupa harufu ilikuwa masaa ya jioni na asubuhi mapema kabisa. Harufu ilikuwa inatoka mingi, na tena kuna chemicals ambayo zilikuwa wakichanganya sijui kwa miti zao hiyo, wakitoa makaratasi, tulikuwa na chemical kali pia ambayo ilikuwa inakuaffect.
Kama ile kwa kimombo inajulikana kama carbon monoxide, ni gesi ambayo ina sumu. Kuna zile kama nitrogen oxide, pia carbon dioxide, sulfur dioxide. Kwa hivyo kuna zile gesi ambazo zinatolewa na zikienda kule angani zinaleta ile harufu hata ya hewa kubadilika.
So far, the factory has stopped. But of course, when you pass through Webuye, you would still feel the sulfur scent around.
Japo wingu jeusi lenye kemikali halipo sasa angani Webuye, wakazi wanasema kwamba wanaendelea kukabiliwa na matatizo ya kiafya.
Mimi nilianza na allergy na tena nikawa asthmatic.
Hii moshi ilikuwa inaharibu afya ya hawa watu ambao walikuja baada ya kiwanda kufungwa, maisha yao ikaharibika, na wengi wao wakarudi manyumbani kwao na wakakufa. Hata wengine hawakurudi nyumbani, walikuwa wakazi wa sehemu hii, lakini wengi walikufa.
Vilevile waliokuwa wafanyikazi hapa waliathirika.
Wakati niliingia kwa kiwanda cha Pan Paper, nilikuwa mtu wa afya sana. Na nilipotoka huko kwa saizi siwezi lima, siwezi fanya kazi yoyote, mimi hukaa tu, kaa stagnant.
Wakulima pia walikuwa na kilio chao.
Yaani unajua hii miti hii yote ilikuwa white. Tena ikiwa kama tulikuwa tunapanda mahindi ilikuwa inachomeka. Hiyo acid hiyo. Sasa acid hiyo kama ilikuwa inaanguka kwa mahindi inachomeka.
Hii ndiyo hali ya rangi ya mabati katika eneo hili, kutu na tundu kutokana na mvua ya asidi iliyokuwa ikinyesha katika eneo hili, ikiashiria zaidi tundu za kiafya ambazo wakazi wa hapa walipata baada ya kuishi karibu na kiwanda hiki.
Ni kama tu ile tathmini ambayo huwa tunazungumzia ile ya ozone layer, ambapo kuwa ikishaharibika kwa sababu ya kupuliza moshi na viwanda, moshi ya viwanda, Inachukua hata karne nzima kuweza kurudi katika hali yake ya kawaida.
Measurements on the level of concentration of heavy metals along River Nzoia can as well be able to tell us that still there are some effluents that are being emitted into River Nzoia that are coming from the same factories.
Kiwanda kilipofungwa mwaka 2009, hali ilikuwa mbaya zaidi.
Sasa baada ya hiyo kazi ikakuwa hakuna. Hiyo sasa ikafanya vijana wengi wakaanza kujiingiza kwa uhalifu.
Hata wake walipotea, walinyang'anywa, wazee walinyang'anywa wanawake, sababu hauna pesa, utafanya nini? Itabidi uache aende.
Umefuata masharti, we ni Mkenya, umetoka asubuhi, uko na familia, umefuata all the protocol na haujapewa hata sababu na ukafukuzwa.
Usimamizi wa kampuni hiyo ulisema kwamba utatoa taarifa yake baada ya kupeperusha taarifa hii. Leila Mohamed, NTV.